Kwa mwanaume la mwisho la tatu wanasema ni hitaji la kupewa support kwenye vile vitu vya kimashindano au zile hobi zake anazozipenda.
Kwa mfano
Kwa mfano anapenda mpira, anapenda mziki, labda anapenda politics, anapenda mambo ya media, vitu vyote ambavyo ni vya mashindano au hobby.
hobi zake.
Mwanamke lazima akae naye pembeni, yani shika, yani kamata. Kwa sababu usipofanya hivyo kuna majanga.
Hebu rudia tena.
Vile vitu ambavyo mwanaume anavipenda, hobi zake, kama ni michezo, music, nini, lazima mwanamke amsupport, awe naye bega kwa bega na kumencourage na kumpush.
Ni hobi zake. Mfano kuangalia mpira. Asipofanya hivyo umesema kuna majanga.
Kuna matatizo yanaweza katokea, kwa sababu atakapokutana na mtu mwingine ambaye ame acknowledge hicho kitu, basi kuna matatizo. Na tuna story nyingi sana watu wanazijua. Watu wamekutana kwenye hobi zao huko, mambo yameendelea. Mtu mwingine anamsifia, anamsupport huko, wewe umekaa nyumbani. Ah, ameenda kwenye mambo yake ya mpira.
Wanawake mpo? Mmeielewa hiyo? Sana eh? Ah, safi kabisa.
Kwa hiyo jamani, mkisikia mwanaume wako anapenda vitu fulani, ana hobby fulani, msupport, nenda naye, chukua muda, fanya naye.
Mara nyingi inakuwaje? Mwanamke akishaolewa anaona niko nyumbani na watoto basi yeye anaenda.
Na mambo ya tafuta dada, dada anakaa na watoto, nendeni. Anataka kufanya michezo sijui nini, anapenda kukimbia, nenda naye.
Lakini kuna ile wanaume wenyewe hawataki kufuatana na wake zao. Anataka waende huko wakutane na
Ukiona hivyo, anza kujiandaa au anza kufuatilia.
Ukiona hivyo hataki kwenda na wewe, anza kujiandaa. Kujiandaa kufanyaje? Funga virago kufanyaje?
Tutajua mbele.
Kusikia lolote.
Lazima kusikia lolote. Kwa sababu gani? Hilo ndo yani either anakudanganya na kwenda sio, au kuna mtu mwingine ndo anafanya naye hivyo.
Haya, tende.
Kwa hiyo lazima wanaume wapate hiyo support kwenye vitu ambavyo wanavipenda. Lazima. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo lazima apate either kwa mke wake wa nyumbani au huku anakoenda anapata company.
yani haya mahitaji niliyoyataja ni mahitaji ambayo mwanamke anahitaji, mwanaume anahitaji.
Ni mahitaji.
Asipoyapata kwa mke wake, yatatoka tu kwingine.
Anapata kwingine.
Na ndo hicho ndo kikubwa cha kuelewa, yatatoka tu kwingine.
Haya. Na huko labda ndio rate ya cheating inakuanziaga.
Ndo kazi inapokuwa huko. Yaani huko ndo kazi. Kwa hiyo cha kuelewa kikubwa, haya mahitaji lazima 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 mwanamke ampatie mume wake na mume ampatie mke wake, ili kama kweli wanataka wa function. Hawezi leo hii mimi nikawa na gari kama ulivyosema, alafu nisitie petroli, litashindwa kufunction. Kwa hivi ni vitu ambavyo mwanaume inabidi ya function na mwanamke inabidi ya function. Lazima lazima. Kwa usipofanya hivyo basi mambo yanakuwa.
Yeah. Mwanamke anataka nini? Cha tatu. Hitaji la mwanamke namba 3.
Mnakumbuka mawili kwanza?
Ndio.
Mnakumbuka?
Nakumbuka.
Mnakumbuka kwanza? Hili ni kubwa sana. Twende kwenye maswali alafu tutarudia la mwisho la kufungia nalo.